Kisugu, wakati Pa Jobe anakuja, Pa Omar Jobe ulimpamba sana, shambuliaji ana magoli 16, yuko vizuri kwa alikotoka, lakini tulipoenda Google hata kumkuta Pa Jobe hatukumuona. Wewe hizi rekodi zake ulizipatia wapi?
Google andika Pa Omar Jobe. Google hapo sasa hivi, alafu kuna kitu nikuonyesha.
Pa Omar Jobe, ngoja nitafuta.
Google.
Mimi natamani kujua hizi rekodi ulizipatia wapi, kwa sababu hata mashabiki wenzio wanasema kwamba hawezio.
Google nimesema Pa Omar Jobe.
Ngoja nitafute hapa. Pa
Omar Jobe.
Pa
Omar Jobe.
Omar, Pa Omar Jobe profile hii hapa imekuja. Kazi kwako.
Play.
Huyu hapa.
Nani huyu?
Huyu hapa. Wanasema unajuza magoli yako wapi? Ngoja tusubiri sasa.
Nisikilize kwanza. Huyu nani?
Pa Omar Jobe.
Pa Omar Jobe. Rudi kwenye play uone namna ambavyo alichokuwa anakifanya kwenye pitch. Na magoli alikuwa anafanyaje?
Anafunga.
Anafunga.
Bwana Kisugu, una elimu yoyote?
Sina elimu.
Ukimaanisha?
Sina.
Maana yake hukusoma. Wanasema maisha ni elimu ndio kila kitu kwenye maisha.
Unajua kwa nini nakwambia sikusoma? Wakati unaniuliza mara ya kwanza, uliniuliza Kisugu, Simba umeanza kujua mwaka gani? Nilikujibu. Nilisema wakati niko darasa la pili. Alafu rudia tena kusoma. Kusoma kupi unakuitaje? Form 6 au chuo kikuu?
Nasikia mlipata ofa bwana, mkaambiwa chagueni mechi katika mechi hizi, chagueni mechi gani mnataka kwenda za Taifa Stars.
Yeah.
Hiyo ofa ilitoka wapi?
Unapozungumzia Kisugu unamzungumzia Makame, ni majina makubwa kwenye mpira Tanzania kwa sasa. Na Tanzania Mama Samia alhamdulillah, Mungu ameijalia. Mungu ampe maisha marefu sana yule mama. Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Kisugu na Makame majina yashakuwa makubwa.
Ofa ilitoka juu.
Kikubwa wewe unatakiwa ujue kwamba Kisugu na Makame walikwenda Ivory Coast.
Ivory Coast.
Namna ya kwenda wanajua wao. Namna ya kufika wanajua wao.
Wanajua wao.
Namna ya maisha wanajua.
Wanajua wao.
Lakini kubwa watazamaji wako wanatakiwa wajue jina la Kisugu na jina la Makame.
Tukirudi kwenye lugha kidogo, nataka tumalizie sehemu. Nimekumbuka unapokuwa airport pale Viingereza vinakuwa vingi. Ulikuwa unaelewa hata kimoja? Maana yake hata wale wanaongea
Airport ukiwa na maana Tanzania, ukiwa na maana wapi?
nje ya nje hapa Tanzania.
Yaani tumetoka zetu hapa, ndege imeruka tukantua Ghana.
Ghana.
Tukakaa lisali moja Ghana. Ndege katoka Ghana mpaka Marrakesh. Ukiteremka pale Marrakesh hamna Kiingereza, Kiarabu. Salamu alaikum wa alaikum salam. Kaifa kaifa anta. Kaifa liaumi shwea.
Hakuna Kiingereza.
Walhamdulillah. Hakuna. Hakuna.
Kuna katika safari hizi zote ambazo umesafiri, ni sehemu gani ambayo ulipata changamoto kubwa na yote ilikuwa inasababishwa tu na kutokuelewana lugha?
Changamoto kubwa nilipata Ivory Coast siku ya kufika, wakati tunataka kuondoka sasa pale ni Abidjan.
Abidjan ndio.
Mji mkuu pale Abidjan, kwenda mji mmoja wanaita San Pedro.
Korhogo.
San Pedro wanaita. Pale ndo kidogo kulikuwa na changamoto. Tulikuwa tunajaribu kutafuta usafiri pale, kwa sababu tulifika jioni kwenye saa 1. Sasa mawasiliano ya usafiri kuambia sisi tunakwenda kule ikawa kidogo shida. Lakini bahati nzuri katika ile safari tulikuwa na yule mzee ambaye anapenda sana Yanga, na yule mzee ambaye anahamasisha timu ya taifa, unamuita, nimesahau kidogo jina lake yule mzee. Yeye kidogo mwenzetu alipata bahati sana ya kusafiri. Kwa hiyo pia nao ukawa msaada.
Mkapata urahisi hapo.
Mkapata urahisi. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ndio hiyo, lakini unajua Mungu aliposema nimeumba makabila na mataifa ili waweze kutambuana, lakini pia kuna muda mwingine anapitisha uwezo wake, watu mnatambuana na maisha yanaenda.
Sawa, tukimalizia malizia, mchezaji gani wa Simba kwako unamheshimu na kumuona ni kama vile mchezaji bora wa muda wote kwa miaka yote ambayo umeijua Simba? Ukitajua jina la fulani unasema huyu aliitendea haki jezi ya Simba.
Kulu yote ya Simba, wachezaji wa Simba muda wote wanapoitumikia Simba, mimi naamini kwamba hawakubali sana wachezaji wote wa Simba.
Na ni mchezaji gani ambaye wakati anakuja ulimuimba vizuri sana, baada ya kutua akakuangusha?
Mchezaji ambaye alikuja nikamuimba vizuri sana akaniangusha. Kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Kanu Mbiavanga, Mkongo huyu.
Ulimuimba vizuri sana.
Alikuwa anajua sana kupiga pasi yule jamaa.
Nkanu Biavanga. Yaani anakupiga pasi pa, alafu anakuambia mpira uweke hapa. Lakini mwisho wa siku namna ambavyo alivyoondoka kwenye klabu ya Simba aliniumiza na kuniangusha sana.
Matarajio yalikuwa tofauti.
Tofauti. Nkanu Biavanga.
Tukimaliza, mpaka sasa hivi unajisikiaje kuwa mwanachama wa Simba?
Nasikia ufahari sana. Na nasikia ufahari sana kwa sababu niko kwenye klabu bora, niko kwenye klabu kubwa.
Ndio.
Niko katika klabu ambayo inatoa mchango mkubwa kwenye mpira wa Tanzania. Niko kwenye klabu ambayo inatoa mchango mkubwa kwenye taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ndo klabu pekee ambayo ukiachilia mpira tumekuwa na faida kubwa sana kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Nafikiri waandishi mtakuwa mashahidi wakati Simba tunacheza mpira, lakini pia kuna muda mwingine tunatafuta source za kuweza kulichangia taifa letu hili. Na ndio maana tulienda na kibegi, nafikiri mmekiona kule Kilimanjaro, kikawa historia sana, watalii walifuata sana, maana yake tulichangia pato la taifa.
Kilimanjaro.
Lakini tulikuwa tunavaa jezi Visit Tanzania. Tumeleta watalii wangapi katika nchi yetu. Kwa hiyo kuwepo katika klabu ya Simba nilikuwa najivunia. Lakini swali hili kuniuliza wakati niko Morocco, hapa ndio nilipata ujasiri sana.
Kitu gani kilitokea?
Wakati tunaangalia ile mechi ya Niger na Tanzania, nilivyoshika ile bendera, alikuja Mwarabu pale. Akaniambia umetoka Tanzania? Nikamwambia ndio nimetoka Tanzania. Ananiambia Kiarabu. Akaniambia unajua Simba Sports? Nikamwambia nafasi wa Simba ni mimi mmoja wetu, kocha wa Simba. Akaniambia Simba the big team. Simba?
The big team.
Huyu Mwarabu tena, yule Mwarabu nilipomwangalia haraka ni askari, kwa sababu alikuwa na radio mkononi. Nikajua kumbe Simba ina thamani hivi. Kama mtu yuko Morocco, Marrakesh, anasema Simba the big team, kwa nini uliokuwa Mbagala Mwanamtoti usiseme Simba the big team? Kwa hiyo mimi kwangu kuwepo Simba nasikia ufahari sana. Lakini kizuri zaidi nimefanya na kuhalisisha wa familia yangu.
Na wenyewe pia ni mashabiki wa Simba.
Leo ukienda kumtania Nasra katika Simba anaweza kupiga hata kichwa na Simba yake.
Yaani kuanzia wewe, mkeo mpaka watoto wako.
Hapana, mke wangu sio mtu wa michezo sana sana.
Lakini wengine waliobaki wengine wote Simba.
Simba Sports. Simba Sports.
Uliwarithisha kwa nguvu ama walitaka tu wenyewe?
Siku zote unajua, nataka niwaambie wazazi wenzangu hawa. Mtoto kuanzia siku ya kwanza mpaka anakwenda kutimiza umri wa miaka 18, kwa maana unazungumzia miaka 17 na something, mtoto anatakiwa awe chini ya himaya yako. Unachotaka baba ndicho ambacho mtoto anatakiwa kufanya. Katika malezi yaliyokuwa bora, si malezi ya demokrasia kwenye familia. Ili familia iwe bora, lazima uwe na malezi ya kidikteta.
Kuna nyakati
Ukatengeneza demokrasia kwenye familia, ndani yake Mungu akakujalia ukapata watoto wa kike, ukaitengeneza demokrasia. Iko siku mtoto wa kike anaweza kurudi saa 8.
Na ukashindwa cha kumfanya.
Unamfanya nini ukimuuliza baba demokrasia jana urudi saa 9? Tena mimi afadhali leo nimewahi, nimerudi saa 8.
Inakutokea wewe hivyo utafanya nini?
Kwa hiyo ndio maana nikasema kuna muda lazima watoto wako unawapeleka pale ambapo baba ulipo, ili kwa kuondoa sitofahamu kwenye familia. Leo ukajenga mahusiano tofauti na mtoto wako, iko
Siku.
siku utaleta taharuki kwenye familia. Imagine, jaribu kufikiria mwaka huu Simba tumepoteza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, umetufunga goli 5 watani zetu wale.
Mara mbili.
Lete akili ya kawaida. Unapokwenda kufunga goli 5, psychology haiko vizuri kwenye mentality yako, haiko sawa sawa. Unarudi nyumbani unamkuta mtoto wako ana miaka 17, 18 au 15, kwa maana anajitambua ndio mshabiki wa Dar es Salaam Young Africa.
Anakutania.
Unamkuta sitting room, mzee, leo tumekupiga ni 5, nini kinatokea?
Kama una hasira unamwamba makofi.
Nini kinatokea mama?
Hatari kweli kweli.
Kwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, 99% familia yangu ni Simba Sports.
Na wote ni umewarithisha kwa amani na wanaenjoy kuwa Simba Sport Club.
Amani kabisa, wana enjoy Simba yao.
Ndio. Mnakwenda kushiriki Confederation Cup msimu ujao. Ni anguko kubwa sana kwa Simba.
Kwa ukubwa wa Simba, katika lugha nyepesi unaweza tukakubali kwamba ni anguko. Huwezi kukataa katika hilo. Kwa sababu Simba kuna maisha ambayo tayari tumeshajengea klabu bingwa barani Afrika. Tuna maumivu Simba kwa kukosa kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa mtazamo wangu mimi, sio Simba tu. Afrika mwaka huu inakwenda kuwakosa vigogo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa maana ili anguko si Simba tu,
Kuna vigogo vinakwenda kukosekana.
wako vigogo vikubwa navyo vimeanguka kwenye bara la Afrika.
Misri kule kuna vigogo wanakwenda kukosekana.
Wydad kwa lenki za CAF sasa hivi anashika nafasi ya 3 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Alikuwa nafasi ya pili.
Katoka. Nafikiri experience amesogea pale.
Yuko nafasi ya tatu.
Al Ahly experience, Wydad anakwenda shirikisho Wydad. Unapotaja kina RS Berkane, sio wameshuka. Mashaka yangu tunakwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mashindano yanakwenda kuwakosa mashabiki bora ambao wenye tuzo wako Simba Sports.
Mtaenda kuonesha ubora wenu kwenye Confederation.
Na kupitia Face to Face Kishamba TV,
Ndio.
yawezekana niwaombe sana mashabiki wa Simba turudi katika ubora wetu, kwenda kuwa promote mashindano ya shirikisho, kwenda kuonyesha thamani na ukubwa wetu kwenye mashindano ya shirikisho.
Ndio.
Ubora wa mashabiki wa Simba tumekwenda kuwashawishi shirikisho la mpira kwenye bara la Afrika. Mashindano ya African Football League yameletwa katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mwanamama shupavu Samia Suluhu Hassan.
Ufunguzi ukafanyika pale.
Si kwa bahati mbaya. Kwa msemo wa haraka, kuna anguko la football kwenye bara la Afrika.
Na taarifa Kisugu ni kukatisha zinasema kwamba huenda pia Confederation ikaondolewa msimu ujao, mkabaki na AFL pamoja na ligi ya mabingwa. Hizi zinaweza kuwa taarifa chungu sana kwenu nyinyi Msimbazi.
Sio chungu, zitakuwa kwetu na faida. Kwa sababu ukiangalia mashindano ya African Football League hachukuliwi bingwa wa nchi. Cha kwanza zinamata kwenye renki. Sasa ukitaka kuambia hivyo, kuna watu utakwenda kuwaumiza hapa. Kuna watu utakwenda kuwagusa mioyo yao hapa. Kwa sababu ukisema tunapeleka mashindano haya kwa kumwangalia mtu kwenye renki, si ni wa saba uko bora kwenye bara. Tuna pointi 49 nafikiri, kuna 39, kuna watu wana 31.
39.
Maana yake sisi ndio tunaweza kujionea vijana mjini tukawa mamemba katika hayo mashindano.
Vipaumbele yani.
Vipaumbele. Na mashindano ya African Football League yapo. Hayajaletwa mwaka jana kwa kuja kuonjeshwa Afrika, mashindano yale yakaondoka.
Sawa sawa.
Kwa kauli zako niweke dua mustajaba. Tumuombe Mwenyezi Mungu shirikisho lifutwe. Shirikisho likifutwa, Champion League pamoja na FL, si ndio?
AFL ndio.
Si ndio? Simba anakwenda kwa baba wa nchi kwenda kuwakilisha katika mashindano.
Hatari kweli kweli bwana. Nikushukuru sana kwa muda wako.
Nami niwashukuru sana Shamba TV, kazi kubwa kutoka ndani ya moyo wangu, kazi nzuri. Mungu awasimamie katika hili.
Asante sana.
Lakini kubwa kwa waandishi wa habari wote, bado tunahitaji support kubwa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Katika upande wa michezo anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Juzi wakati tunaangalia mechi ya mwisho kati ya Simba Sports pamoja na JKT Tanzania, kuna ukarabati mkubwa umeanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nenda kaangalie tartan tayari zimeshafumuliwa. TV lile alipo.
Niliona
Nimeingia pale nikashangaa. Vipi?
pambadilika.
Kanaambia huyu ndio Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameweka hela nyingi katika wizara. Tayari wizara wameshaanza kufanya kazi. Kuna ukarabati mkubwa unakwenda kufanyika katika uwanja wa Benjamin William Kwa hiyo ukiondoa ukarabati mkubwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mama ametoa zaidi ya bilioni 286.
Mkapa. Ndio.
Samia Suluhu Stadium Arusha.
Dodoma panakarabatiwa, Maji Maji
Dodoma anaweka watu pale wa 30,000. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwaombe sana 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 waandishi wa habari. Bado tuna nafasi kubwa ya kutoa support kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu. Tunahitaji kutoa support kubwa kwa wizara yetu ya michezo chini ya kaka yetu Damas Ndumbaro, daktari, na ndugu yetu Mwana FA, lakini pia tumpongeze sana katibu mkuu wa wizara ndugu yetu Msigwa.
Ndio.
Lakini yote kwa yote, Waswahili wanasema ukimwona anayekimbia sana mbio, basi jua kuna mtu anamkimbiza.
Anamkimbiza.
Chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF chini ya rais wetu Mheshimiwa Karia pamoja na katibu mkuu Kidao, makamu wa rais Asmani Nyamlani.
Ndio. Kidao.
Big up sana, kazi kubwa, kazi nzuri.
Kisugu, ni kushukuru sana. Tunatamatisha namna hii mahojiano maalum na mwanachama wa klabu ya Simba. Huyu ni Mikoi Kisugu. Wiki hii naamini imekuwa njema sana kwako katika face to face. Naamini umekuwa na mengi, maswali yako mengi yamejibiwa kupitia mwanachama huyu ambaye ulikuwa ukijiuliza vingi, kwa nini huyu, kwa nini huyu. Naamini kila kitu amekijibu kwa uzuri kabisa. Ulikuwa na mimi wiki hii Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV, lakini pia tupatie maoni yako hapo chini kuhusiana na face to face hii umeionaje? Tunakupenda sana.